NBC Premier League imezidi kuunguruma. Hapo jana tumeweza kushuhudia michezo mitatu imeweza kuchezwa ikiwa ni Simba dhidi ya Geita Gold, Simba akiweza kuondoka na alama moja, lakini vile vile Mtibwa Sugar akikubali kichapo cha magoli 3-2 mbele ya Ihefu, na Kagera Sugar yeye bana akaweza kuondoka na alama zake tatu katika uwanja wake wa Kaitaba akikubali Singida Fountain Gate akikubali kichapo cha goli moja. Sasa tuko hapa kuweza kuangazia kunako round up nzima ya michezo hiyo na timu hizo mpaka sasa kunako NBC Premier League, msimamo wao upoje? Beni bwana, jana tumeweza kuangalia Kagera Sugar amekataa kuwa mkia bana, ameweza kujizidi kujivuta, lakini kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club bado hali tete, bado anazidi kupata matokeo dakika kabisa, dakika za rara salama ndo anakwenda kupata matokeo.
Matokeo ya dakika za jioni kabisa. Lala salama, yes.
Tumwangalie Kagera Sugar Beni, pengine tulimzungumzia kabla ya mchezo kuweza kuanza na ukasema pengine kocha Kitambi nadhani Minziro, kwa sababu Minziro kaweza kumzungumzia endapo kama akiingia na njia ya kuweza kubana zile nafasi za wa Singida Fountain Gate kuweza kumiliki mpira wa pass to pass, maana yake kwamba atakwenda kupata matokeo, na kweli hiyo ameweza kuingia na mfumo akaanza kupata matokeo.
Felix Minziro. Yes.
Kagera Sugar tumeona ndio gari ndio start imeshakubali hapa ama bado itaenda itakwama sehemu.
Kwa Kagera Sugar ni mwendelezo mzuri kwa sababu wakati wakiwa na Mecky Maxime wakuwa na consistency nzuri ya matokeo. Ukizungumza kwenye mechi tano za nyuma kabla ya mchezo wao dhidi ya Yanga, wakuwa na matokeo mazuri. Tumeona walikuwa wamefungwa hapo hapo nyumbani kwao na Tanzania Prisons, wamefungwa hapo hapo na Azam FC tena kwa idadi nyingi ya magoli. Kwa hiyo kupata matokeo ya bao 1-0 kwa timu kubwa kama Singida Fountain Gate ni jambo la kujivunia sana na ni jambo ambalo pengine inaweza kuboost ile morali ya wachezaji wenyewe kupambana. Nilikwambia jana ukikutana na timu ambayo wachezaji wake wanakuwa kwenye honeymoon ikiwa imekolea, yani ile fungate la mwalimu mpya likiwa limekolea, yani kila mchezaji anakuwa anatamani kumwonyesha mwalimu kila kitu alichonacho.
Wako very sharp yani.
Timu usiku inapata wakati mgumu sana, ama wapinzani wanapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo tukizungumza ndio jana kimewapa matokeo mazuri upande wa Kagera Sugar. Kwa hiyo ile hali ya upambanaji ya Fred Felix Minziro bado inaendelea kuwapa faida Kagera Sugar, lakini Singida Fountain Gate na tumeona namna ambavyo wamekuja, staili yao ya uchezaji na namna ambavyo wanacheza sasa hivi imekuwa ni tofauti kabisa. Nadhani baada ya kuondoka wachezaji wao ambao wameenda Ihefu na jana ndo wamefunga magoli yote matatu ya Ihefu. Wachezaji ambao wametoka Singida Fountain Gate kwenda Ihefu wale wale ndo wamekwenda kufunga.
Ndio wameenda kukiendeleza hicho kwa kikifanya Singida.
Yes, wameenda kuendelea yani ile combination yote Elvis Rupia, Duke Abuya, Marouf Tchakei, wale wote ndo wamekwenda kufanya kitu jana kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo hawajabadilika.
Wakionyesha kwamba hawajabadilika bado ni wale wale.
Kwa hiyo kwa haraka haraka utaona ni kwamba Singida Fountain Gate mpaka waje wajipate, wanakuwa wameshajitafuta takriban kwenye mechi mbili, mechi tatu, alafu sasa tunarudi kwenye rhythm ya pamoja kwamba sasa tucheze kama tulivyokuwa tukicheza zamani kabla wachezaji hawajasajiliwa dirisha kubwa la nini la usajili. Kwa hiyo Singida Fountain Gate wataendelea kutafunwa na haya mabadiliko makubwa ya kikosi ambayo wameyafanya kwenye kikosi chao.
Ndio.
Yeah.
Ndio, lakini Beni pengine ukiweza kuangalia kwamba Mtibwa I mean Kagera Sugar kwanza labda bado kuna nafasi ipo ambayo wanatakiwa ifanyie maboresho ili kujiweka nafasi nzuri zaidi.
Kwa maboresho ambayo yanahitajika, naamini wana kocha mzuri sana Fred Felix Minziro kwamba wanaweza wakafanya mabadiliko ya upambanaji zaidi, kwamba kitu kinachopambaniwa sasa hivi kiendelee kupambaniwa hivyo hivyo kwa kila mechi inayofanyaje inayotokea mbele yao, sio mechi ya FA, sio mechi ya ligi kuu. Umeona, lazima wapambane kama wanahitaji kubakia ligi kuu soka Tanzania bara, la sivyo wakicheza na hii yani ni mechi mbili mechi tatu, wakirudi kwenye performance yao ya nyuma ambayo walikuwa nayo, bado unaweza kuwa wakapata changamoto kubwa sana kwenye nini, kwenye ligi. Kwa nini? Kwa sababu nazungumza hivi, tulikuwa tunazungumza awali kwamba hungo ya pili ya msimu huwaga ni ngumu zaidi pengine kuliko hungo ya kwanza. Kwa nini?
Maana kila mmoja anapambana asishuke.
Kila mtu mmoja anapambana asishuke daraja, na hamasa kwenye kile eneo la timu ya kwa iko juu pia zinakuwa zinapigwa karibia siku mbili siku tatu kabla ya mechi, maana yake kwamba hamasa inakuwa ni kubwa, kwa pressure inaendelea inakuwa inafanya inaongezeka. Kwa hiyo kwa Kagera Sugar kama wameamka, wameona labda ujio wa mwalimu mpya wa Fred Felix Minziro, ameongeza spirit ya upambanaji, ameweka kitu vipya kwa wachezaji haraka haraka vimewakaa, waendeleze pale alipoishia, inaweza ikawasaidia pengine kutokushuka daraja. Light kwenye hizi mechi mbili mechi tatu wakionyesha performance nzuri, alafu kwenye mechi mbili tatu nne za mbele zinazokuja wakiwa na performance ya hali ya chini, Nawaona wakirudi wakidrop wakiishi nje ya malengo ambayo walimtoa Fred, walimtoa nani, Mecky Maxime ambaye yuko zake EF, amefanyaje
Wakiona kwa mantiki na Maxime Ambapo sasa hivi na yeye kuna anakiwasha
yani yuko anakiwasha. Kwa hiyo wakiishi kwenye rhythm ambayo pengine labda mwalimu ameitengeneza kwa haraka, Fred Felix Minziro nawaona wakiwa kwenye wakimaintain, wakienda kumaintain
Wakikwepa ECU ya NBC Premier League.
NBC Premier League. Kwa hiyo na bahati nzuri wana kocha ambaye ni mzaliwa ule mkoa. Kwa hiyo labda anaweza kawa
Ndio. Sawa, Beni, turudi kwa Mtibwa Sugar na EF. Bado Maxime bado na yeye kule amecharuka, amezidi kukiwasha Mtibwa Sugar, bali ya kuonekana kuwa wapo hoi, lakini bado Maxime amewazidi kuwaongezea dozi kwa kwamba wanatakiwa wajifunze kwanza, warudi wajipange upya. Pengine EF tunaionaje na yenyewe katika mchezo kupitia mchezo wa jana?
Oh, awali ya hapo EF walikuwa na wachezaji wazuri, walikuwepo ambao walikuwa wanafanya vizuri, kina Never Tigere wala kina Daudi Rafael Rot walikuwepo, kina Victor Kipan walikuwepo wanafanya vizuri, Jafari Kibaya wale Jafari Mohamed yule pale, yani na wengine wengi ambao walikuwa wanaunda kikosi cha EF, lakini wamekuja kuongezeka watu wazuri sana eneo ambalo EF walikuwa na struggle. EF walikuwa na struggle eneo la kupata magoli. Umeona kwamba walikuwa wanacheza vizuri, wana defense vizuri, shida yao ikawa inakuja kwenye nini?
Ndio.
Namna ya kucheza. Umeona? Ukianzia eneo la golikipa, golikipa alikuwa anaanza bwana mdogo Fikirini Bakari, lakini kwenye mchezo wa jana ameanza Komei na Abubakar ambaye ametoka Singida Fountain Gate.
Singida Fountain Gate.
Umeona? Maana yake ni kwamba wamekwenda kuongezeka watu ambao ni watu wa kazi, na wameenda kuongezeka watu ambao walikuwa field wanafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho kimekwenda kutekelezwa ni spirit tu, pengine mwalimu kuweka mbinu zake. Bahati nzuri wamekwenda kukutana na kocha ambaye naye alikuwa anatoka field vile vile, kwa sababu unavyozungumza Mecky Maxime ilikuwa ni muda mchache anatoka kufanyaje, kuachana na Kagera Sugar.
Kuko na Kagera Sugar kwa.
Umeona? Kwa hiyo anakwenda kuchiku, anakwenda EF, anakwenda bahati nzuri au bahati mbaya anakutana na wachezaji ambao na wenyewe wanatoka kuachana Singida Fountain Gate wakiwa kwenye high performance, umeona, wakiwa kwenye quality ile ile hawajashuka, wamekwenda wamempa matokeo. Na bahati mbaya bahati nzuri Mecky Maxime anakwenda kucheza Manungu ambako pale amefanya kazi kama kocha, amefanya kazi kama mchezaji, umeona.
Na kama karudi nyumbani.
Kwa hiyo alikuwa anazijua falsafa ya alikuwa anakwenda kucheza nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni advantage, na bahati nzuri au bahati mbaya wachezaji wengi ambao bahati nzuri au bahati mbaya wachezaji wengi alikuwa anajua falsafa za ambao anakwenda kucheza nao, umeona. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya nyingine, kwenye bench la ufundi la Kagera Sugar la Mtibwa Sugar kulikuwa na kocha ambaye wamecheza na Mecky Maxime, umeona, Zuberi Katwila pale pale Mtibwa.
Na Mtibwa Sugar. Kutwira.
Kwa hiyo alikuwa na ya kwao walikuwa ni kama ni watu ambao wanafanyaje, wanafahamiana kwa kiasi kikubwa, na kuna baadhi ya wachezaji walikuwa upande wa EF wanawafahamu Mtibwa Sugar.
Ndio, kwa wameumana wote. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa Beni, tuangalie kitu kimoja kwamba Mtibwa Sugar mbali na kufungwa, EF mbali na kushinda. Bado tunaona EF anashinda ushindi wa magoli matatu akiwa anafunga, lakini bado karuhusu tena magoli mawili.
Yeah.
Unadhani nini ambacho kilimuumiza EF kwamba anafunga lakini anakurudisha magoli mawili?
Ikumbuke kwamba Mtibwa Sugar wenyewe walikuwa hawajasimama, walikuwa wanacheza. Umeona? Nasema watu ambao wamefunga magoli, Kasim Haruna ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi, wana marking nzuri, wanafanyaje? Wanaweza kurotate eneo kubwa la nini la ulinzi na ujana wanahusika kwenye magoli. Juma Luizio Ndanda ambaye amefunga goli la Mtibwa Sugar ni miongoni mwa wachezaji ambao nadhani status yake inajulikana toka akiwa Simba, sio kaenda Mbeya City, toka Mbeya City kaenda Geita Gold, sasa hivi tunazungumza yuko zake Mtibwa Sugar. Maana yake ni kwamba ni wachezaji, status ya wachezaji ambao nimezungumza wapo Mtibwa Sugar, hawa ndio kuna muda wanaisaidia timu kufanyaje kupata matokeo licha ya kuwa anafungwa, lakini ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye timu hata kama inafanya vibaya haijawahi kukosekana. Kwa hiyo hao walihusika kufunga magoli ndio ubora wao ulifanyaje ulipoishia kwa upande wa Mtibwa Sugar.
Ndio.
Lakini kwa EF, kwa nini EF walifungwa? Ni kwa sababu na wenyewe waliruhusu kushambuliwa, ndio maana wakaruhusu hizo bao mbili. Laiti kama wasingeruhusu kushambuliwa hizo bao zisingetokea. Maana yake kwamba kulikuwa na makosa. Mchezo ni mpira wa makosa. Ukifanya kosa moja mwenzako atafaidika, ukifanya makosa mawili mwenzako atanufaika nayo moja kwa moja, si ndio? Kwa hiyo kwa haraka haraka kitu ambacho mimi nakiona kwa EF, kwa Mtibwa Sugar ama kwa EF kuruhusu mabao yote matatu, yes, ni mistake, yes, udhaifu, yes.
Au zote mbili pamoja tu, maana yake zote udhaifu unaonekana uliopo huko na huku upo vile vile.
Maana yake ni kwamba kulikuwa na udhaifu wa pande zote mbili, kwamba udhaifu wa upande wa Mtibwa Sugar ulikuwa ni mkubwa zaidi, ndio maana aliruhusu bao tatu kwenye eneo la kujilinda, yes.
Wale Maana yake ndio maana kwamba wanasawazisha, wanashindwa kulinda.
Na EF walikuwa bora sana eneo lao la kushambulia, ndio maana waliscore goli tatu, lakini Mtibwa Sugar walikuwa dhaifu zaidi ya EF kwenye eneo lao la nini la kushambulia, la ulinzi vile vile, ndio maana waliruhusu bao nyingi na waliruhusu bao
Na la ushambulia vile vile na ulinzi vile.
Chache.
Walifunga bao chache, umeona. Kwa hiyo kwa haraka haraka timu zote mbili zilikuwa zina madhaifu, lakini kila dakika mpira wa makosa, mchezo wa makosa, dakika 90 zimezungumza nani alikuwa bora zaidi ya mwenzake. Mtibwa alikuwa bora chini ya mwenzake, lakini Ihefu alikuwa bora juu ya mwenzake na Mtibwa Sugar walikuwa dhaifu dhidi
I mean Ihefu alikuwa bora. ya mwenzake kwa kigezo cha magoli.
Ya kwa kigezo cha magoli.
Ndio. Beni, tumwangalie mnyama. Na mnyama jana bana amepata ushindi wa alama 3, lakini ushindi aliopata kidogo unaonekana kama bado unazidi kuziweka nyoyo za mashabiki wake kuwa dhaifu, kwamba anakubali kushinda kwa goli moja, lakini dakika za jioni sana. Pengine mnyama tunamuonaje kwamba ni ubora wa Geita Gold walioingia nao au ni ile heshima waliokuwa wamempa Simba ndio maana wakaweza kupambana vilivyo vikali, lakini hatimaye wakakubali kufungika?
Kwa approach ya Geita Gold ni kwamba from the scratch mechi inaanza, approach ya Dennis Kitambi ilikuwa ni kulinda. Umeona? Yaani ilikuwa ni kulinda. Yaani ilikuwa ni kulinda dakika zote.
Na ilikuwa si kutafuta goli.
Yaani wao walikuwa, yaani approach yao mara muda wote ilikuwa ni kulinda. Na ni kabla ya mchezo tulikuwa tunafanya analysis, nikakwambia silaha moja pekee ambayo pengine Geita Gold kitaka wanufaike kama watakuja na system ya kudefense ni kukaba kwenye nafasi. Umeona?
Ambazo
Wafanye zone marking kwamba
kuzuia nafasi wakazotumia washambuliaji wa Simba.
Yaani yale mashimo ambayo Simba wanakuwa wameacha wachezaji wa Rebecca ni yote ile ya Geita Gold. Wao wanacheza mle mle. Na ni kweli walifanikiwa kwenye hilo. Na kwa watu ambao watazama mechi walikuwa wanaona namna Geita Gold walikuwa wako compact sana kuzuia mianya ambayo ni hatarishi kwa upande wao, lakini dakika za mwisho umakini unakuja kupoteana na wao walikuwa wanaamini kwamba tayari mechi imeshaisha na kitu ambacho kinahitajika ni sisi kwenda kushambulia. Kwa maana tulifanya, uliona sababu ambazo zilifanyika, aliingia bwana mdogo Nasoro Saaduni kwa ajili ya kwenda kuimarisha eneo
Kuongeza la ushambuliaji.
Anatoka Edmund John. Maana yake ni kwamba Edmund John kipindi cha pili, mimi binafsi alitakiwa ingie na Nasoro Saaduni ili kwenda kufanyaje, kuongeza nguvu eneo la kushambulia, kwa sababu tunajua namna ambavyo Edmund John alikuwa ana uwezo wa kukaa na mpira.
Ndio, lakini bado Geita Gold kwa tunaona alikuwa nafasi ya kupata magoli walikuwa nayo, lakini sema ni labda pengine uoga ndio uliwapelekea kwamba washindwe kutumia nafasi vizuri.
Ndio maana Geita Gold kipindi cha kwanza walikuja na approach ya kukaa chini, kukaa nyuma. Ndio maana watu wakiona washambuliaji ambao walianza nao, alianza na Edmund John, lakini nje kulikuwa na mtu kama Tariq Seif Kiakala. Umeona? Baada ya Tariq Seif Kiakala huku nyuma alikuwa Elias Maguri, na yeye alikuwa yupo nje hajaanza kwenye mchezo wa jana na kushambulia. Lakini bali na hapo kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea ndani ya uwanja. Kulikuwa na approach kali sana, yani kulikuwa na game reading skills ya Dennis Kitambi, kwa sababu alikuwa anajua timu ambayo anakwenda kucheza nayo. Mimi nitegemea Simba watapata mchezo mgumu sana dhidi ya Geita Gold, kwa sababu huyu Dennis Kitambi kabla hajaenda Geita Gold alicheza na Simba akiwa Namungo, akawasumbua, akatoka nao sare, akachukua alama moja. Kwa hiyo alikuwa ameshawa study kwa asilimia kubwa Simba namna ambavyo kuja. Kwa hiyo wakati tunafanya sisi nikasema hii mechi Simba anakwenda kupata tabu sana. Ni mechi ya kiufundi zaidi, inahitaji game reading skills sana ya walimu. Ndio kilichokwenda kutokea kwenye mchezo wa jana. Ni matokeo ambapo Babakari na kufunga goli ni mistake ndogo ambazo nadhani asilimia kubwa, yes, asilimia kubwa wachezaji wa Geita Gold walikuwa juu, wanafanyaje, wanashambulia. Ni kweli kitu ambacho walikuwa na kimiss,
Wanatafuta kuanzia safu ya katikati mpaka wanafika golini.
wakafanya attempt moja ya Tariq Seif Kiakala ikagonga ikaenda nje, umeona? Kwa hiyo approach ya walimu ya pande zote mbili nadhani ilileta mchezo mgumu, lakini tunarudi kwenye scenario yetu kwamba Simba au timu kubwa yoyote ile duniani huwa ina kaliba ya kuwa na wachezaji watano au wanne ambao wana
Wanaweza kutumia skills ya kwake mwenyewe mbali na aliyopewa na mwalimu.
Wanaweza kuamua matokeo, lakini ukitazama goli lilivyofungwa sio transition kusema labda ni ya kiufundi sana, imetokana na makosa ya yaani kuto umakini ulipungua na Simba akanufaika na nafasi Yeah.
nafasi walioipata. Naam, sawa mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni mapitio mafupi ya kile kilichoweza kutokea jana kunako michezo mitatu iliweza kuchezwa hapo. Nadhani umeweza kusikia.